E bwana, mambo vipi Mtanzania ambaye unatazama Ambwene Media? Kuna story ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini hii story ambayo imekuwa trending kwa sasa ni story ambayo hakuna mtu ambaye aliweza kufikiria kama hiki kitu kinaweza kika happen. Tunakumbuka baada ya misukosuko mingi ambayo amepitia Diamond Platnumz na Zuchu, ukiangalia hapo nyuma kidogo, kulikuwa na fununu nyingi za kwamba Diamond Platnumz bado ana mahusiano na mtu mwingine ambaye anaitwa Rita. Vitu kama hizo vilikuwa vinamtoa Zuchu kwenye mudi kabisa, na Diamond alikuwa ni mbishi sana kuthibitisha kwamba ni nani ambaye anaweza akawa mke wake kabisa halali, lakini alikuwa anashindwa kuonesha wazi kabisa kwamba yeye nini ambacho anafanya kuhusu relationship yake. Na tunamfahamu Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hawezi kukaa na mahusiano au ni mtu ambaye hawezi kudumu na mahusiano yoyote yale. Maona bana. Lakini pia bana, baada ya Khadija Kopa naye kutoa maneno yake kwamba watu wamekuwa wakimsemea vibaya Zuchu, vitu kama hizo, kitu gani akasema, kitu gani wanafikiri kama Zuchu anakikosa, kipi ambacho Zuchu anakikosa yeye ambacho hawezi kumpa mtoto wake Zuchu. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mingi, lakini pia suala la mamake Diamond Platnumz, tunamzungumzia Mama Dangote pia. Watu waliweza kuzusha kwamba hakuna ukaribu sana au Mama Dangote hamkubali sana Zuchu kuwa na Diamond Platnumz kama ni mkewe. Umeona bana, vitu kama hizo. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini imefika kipindi bana, baada ya sakata la Rita na Diamond Platnumz kuisha, watu walitegemea kwamba Zuchu ule muda ulikuwa ni muda mwafaka sasa wa Zuchu kuondoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz, lakini ilivyokuwa sio vile ambavyo watu walikuwa wamezani. Ni kwamba Zuchu aliamua kusimama kwenye msimamo wake. Unajua kwenye mahusiano huwezi kujua watu ndani wanaongea nini, umeona bana, huwezi kujua watu wakikaa they talk about nini, umeona bana. Kwa hiyo ikafika kipindi Zuchu akawa na msimamo kwamba hawezi kusikiliza vitu vya mbali sana, mpaka comment nyingi zilikuwa zinazungumza, watu wanaachia maoni yao kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anamng'ang'ania sana Diamond Platnumz. Umeona bana. Kwa hiyo hiyo kitu ilikuwa ni kitu cha tofauti sana. Mpaka kwenye interview Zuchu alishawahi kuambia kwamba mimi kwa Diamond Platnumz ni king'ang'a, lakini huwezi kujua ni malengo gani ambayo walikuwa wamejiwekea, lakini yalikuwa ni malengo thabiti sana ambayo walikuwa wameyaweka ili siku moja yale malengo yaje yatimie. Kila mmoja anavyokaa na mwenza, kuna vitu ambavyo huwa wanaviongea kwa ajili ya future. Kwa hiyo hata aje mtu apindishe vitu kama hivyo, lazima penzi litazidi kuwa strong. Umeona bana. Sasa Diamond Platnumz baada ya hii Trace Awards, tunakumbuka walienda na vibe ilikuwa kubwa sana kama kawaida. Aliondoka kwenda Zanzibar akiwa na Zuchu, na kitu kikubwa sana kilifanyika kule. Baada ya show kuisha, basi Diamond Platnumz na Zuchu Diamond alienda nyumbani sasa ambako Zuchu ni kwao, na walifika waliongea mambo mengi sana kuhusu mipango nini na nini bana. Sawa, uko na mtoto wetu, je, mtoto wetu atakuwa kwenye mazingira yapi? Umeona bana. Kwa hiyo leo rasmi bana Diamond Platnumz ameweza kuthibitisha kile kitu ambacho kiko kwenye moyo wake. Umeona, mpaka mtu anakuwa anathibitisha kile kitu ambacho yeye anafikiri kama kitakuwa ni muhimu sana na kitatengeneza maisha ya Zuchu kuwa maisha ya kujiamini na maisha fulani ambayo yatakuwa bora zaidi. Sasa kwenye Insta story yake Diamond Platnumz bwana ameweza kuweka mikono miwili, mkono wake lakini pia na mkono wa Zuchu, wote wakiwa wamevaa pete, ikimaanisha pete ya uchumba. Umeona, kwa hiyo sasa hivi Zuchu rasmi ni mchumba wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mipango ya mahali, mipango ya nini itaendelea, lakini sasa rasmi Zuchu amekuwa ni mchumba wa Diamond Platnumz. Umeona bana. Alafu chini ameandika caption ambayo imesema Tanga mapenzi yalipozaliwa, huko ambako wanaelekea kwa ajili ya show. Ameweza kuandika. Kwa hiyo the way wanaenda Tanga ndo the way uchumba unazidi kuwa mzuri mno. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamesema kwamba Zuchu apendwi na mama mzazi wa Diamond Platnumz, maneno yalikuwa mengi, lakini sasa wamejadili kwa pamoja, wameona Zuchu ni mtu ambaye ana strong heart, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu bora, anafaa kuwa katika ukoo wa kina Nasibu. Mimi nikwambie usiache kusubscribe na kuweka maoni yako chini, ongeza namba ili kuwa na subscriber kibao ili uweze kupata story nyingi zaidi. Hii ni Ambwene Media na mimi naitwa Wizo wa Watu.